TEMDO tumekuja na teknolojia ambayo itakuwa ni ukombozi kwa wachakataji wa zao la zabibu, kwa watu ambao wanalima zabibu na kutengeneza kwa ajili ya kupata waini, au ambao wananoa zabibu kwa ajili ya kuchakata ili waweze kutengeneza waini. Mashine hii inaitwa Grape Crusher Destima kama inavyoonekana. Grape Crusher Destima ni mashine ambayo inatoa mchuzi wa zabibu na ina uwezo wa kutoa zabibu lita 500, kilo 500 kwa lisali moja. Kwa hiyo ina maana mkulima akiwa na mashine hii kwa masaa mawili anaweza akaprocess au akachakata zabibu tani moja. Kwa hiyo sio mashine ndogo, ukiangalia ni mashine ya uwezo wa kati kwa wakulima, ambao mashine hii mkulima au mchakataji wa zabibu waweza kanunua kwenye kikundi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kuprocess zao lao kwa ajili ya kutengeneza mchuzi kwa ajili ya kutengeneza waini ya zabibu. Baada ya kutengeneza waini ya zabibu, kuna yale makapi yanayobaki. Yale makapi watatumia kwenye press ambayo tunaita ni grape press kwa ajili ya kuyakandamiza au kusqueeze yale mabaki yaliyobaki ili kuhakikisha kwamba mchuzi wote wa zabibu umetoka huko. Na hii mashine ni mashine ambayo ni nzuri kimatumizi kwa sababu kwanza ina uwezo wa kutembea, na inapofanya kazi ni kwamba katika zabibu zinapoingia kule zitagongwa gongwa, baadaye ule mchuzi wa zabibu utapita upande ule utatoka vikonyo. Kwa hiyo ina maana ule mchuzi wa zabibu utakuwa baki na maganda kwa ajili ambapo huwa ndo mazuri kwa ajili ya kutengenezea wine. Kwa hiyo vile vikonyo ndo vinavyotolewa. Na ni mashine rafiki ambayo ni mobile, ambapo kupeleka kwa kwenda kutumika ni rahisi kwa sababu mashine yenyewe inaweza ikawa inatembea. Unaweza kama mkulima wanataka kuipeleka, utasogeza, wanaweza wakaenda wakaitumia. Kwa uhalisia wa mashine hii, mashine ambazo zinapatikana sokoni kwanza ni ngumu, sababu tujaribu tembelea wakulima wa Dodoma, mashine hizi zilikuwa ni hazipo, kwa sababu mashine ambazo wanatumia viwanda vile vikubwa vya zabibu ni mashine makubwa ambayo mkulima mdogo hawezi kuweza kufikia bei kuwa affordable kuweza kuinunua. Lakini kwa mashine hii ni shilingi milioni 8 za Tanzania, anaweza akapata mashine ambayo inaweza kuchakata vizuri zao la zabibu ambayo ni chakata kwa lisali moja inaweza kuchakata kilo 500. Wito unaotoa kwa wachakataji wa zabibu, kama mkulima mmoja au mchakataji mmoja hawezi kununua mashine kwa shilingi milioni 8, wanaweza wakawa kwenye kikundi aidha cha wakulima 5 au 10, 20. Kwa maana najua wenyewe wanajua kwamba kuwa na zabibu tani 1 au 2 nao vile vile ni changamoto, lakini mashine kwa siku inaweza kuchakata zaidi ya tani 2. Kwa hiyo naweza kasi wakulima wawe kwenye vikundi ili waweze kuchanga pesa kwa ajili ya kununua au ili waweze kukopesheka. Lakini vile vile anaweza katokea mfanyabiashara au mwekezaji au mtu ambaye anafanya ni mtumishi wa serikali au ni mtu ameajiriwa, anaweza kanunua mashine hii kwa ajili ya kutoa huduma kwa wachakataji wa zabibu. Yeye wakawa wanamlipa ile gharama ya kwenda kuchakata. Na hiyo vile vile ni fursa ya kuwekeza.